Mzee Siraji ambaye tunaye yuko pale. Sheikh Siraji, ningependa labda usimame kama kuna watu labda. Sheikh Siraji ni huyu kama mnamuona. Alinitafuta nikiwa niko Kenya, akaniambia tafadhali naomba uonane na kiongozi Mheshimiwa Ramadhan Ganzi, ana jambo lake muhimu. Nami nikafunga safari kutoka Kenya nikaenda kukutana na bwana kama huyu ambaye kwamba yuko hapa. Akanielezea ya kwamba mimi kero langu sina raha, yani kila nikilala kila nikiamka ni jambo linanishughulisha sana. Kule kijijini nilipozaliwa nataka kujenga msikiti wa kisasa, nataka kujenga madrasa, nataka na mimi nikiondoka duniani nimeacha athari. Ni mwenyeji wetu mwenye hili jambo ambaye ni Mheshimiwa Bwana Ramadhan Ganzi, yeye ndiye atazungumza wa mwisho kwa sababu ya kutoa shukrani kwa jambo kama hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad. Awali ya yote nimepewa kazi ndogo sana ya kushukuru, ila sijui nianzie wapi, lakini kwa hakika nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha uzima na afya hadi muda huu tuko hapa kushuhudia tukio hili kubwa la uzinduzi wa msikiti, nyumba ya mwalimu, lakini alikadhalika na madrasa ya vijana wetu. Tusemeni alhamdulillah. Lakini vile vile shukrani za pili ziwafikie wakazi na Waislamu wote wa kijiji cha Kinyatu kwa kukubali mradi huu ufanyike hapa katika kijiji chao. Lakini waambie neno moja tu kabla ya kumtafuta Sheikh Mohamed Al-Hatami. Nilimuomba mzee wangu, nimekuja naye hapa, Mzee Abdallah, kwamba kule kwetu wao wakiwa vijana walisoma hapa wakajenga msikiti mpaka sisi tukakua na mpaka umezeeka ukawa mdogo haufai. Nikamwambia mzee, kule kwetu sasa hivi naona ipo haja ya kujenga msikiti, naomba ridhaa yako tuwatafute watu tujenge msikiti. Akaniambia kwa kuwa ni jambo la neema na kubwa kwa Mwenyezi Mungu kujenga nyumba ya ibada, nakupa ruksa utafute eneo na wafadhili wajenge. Kwa hiyo kama alivyosema Sheikh Al-Hatami, zile rehema na baraka pamoja na dua njema zilianzia kwa mzee huyu hapo. Mzee wetu amekuwa mtu mzima sana, lakini kwa kuwa yeye ndo wa kwanza kabisa kuweka mkono wake kwamba nenda nenda, na kweli neno lake halikurudi nyuma. Tukaenda na tukatafuta ndugu yetu Sheikh Siraji, alikuja na masharifu hapa, tukamwambia, na mara nyingi masharifu wale wanafikizia pale kwa kina mzee pale mara nyingi baada ya dua yao, si ndio? Na mzee pia alikutana nao siku ile. Kwa hiyo Sheikh Siraji na mmoja akatafuta Sheikh Hatami na hatimaye tukakutana Sheikh Abdul Kadri. Kwa hiyo nishukuru sana pia wazazi wangu wote wawili, mama ametangulia mbele ya haki, lakini mzee yupo, yeye amezaliwa hapa Kinyatu na hiki kiwanja ni cha kwao, na watu wa Kinyatu wote wamejitolea kujenga nyumba hii ya ibada hapa kwetu. Mzee pia nakushukuru sana kwa kunipa ile ridhaa niwatafute hawa mashekh. Lakini tatu, shukrani za kipekee ziwaendee Waislamu na wakazi wote wa Kinyatu kupokea mradi huu wa msikiti. Mashekhe wangu siku ile walipokuja kuweka jiwe la msingi, mliwekea historia kubwa mno, mlivyoonyesha shauku ya kupokea mradi huu na kwamba mlikuwa tayari kufanya ibada katika nyumba hii. Na walipoondoka, ndio mara shekhe akasema nguvu zote anazielekeza hapa, na inshallah Ikiwezekana Ramadhani hii tusali tarawih ndani ya msikiti huu. Na kweli maneno yake hayakukauka, na leo hii tumezindua msikiti. Shekhe, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Alhamdulillah, msichana Mwenyezi Mungu azidi kupa nguvu, na pale palipo ulipopatoa paongezeke maradufu zaidi na zaidi na zaidi. Lakini tunamshukuru pia rais wa taasisi ya Alwadud, mkurugenzi Sheikh Mohamed Al-Kadri. Sijui mlifanya nini na watu wa Kinyatu, amesema hapa licha ya miradi ya kidini, lakini pia atakaa na kamati yake aone ni kitu gani tena zaidi atawaletea watu wa Kinyatu, ili mradi ni kwa sababu mlionyesha mapenzi makubwa kwake na salamu zenu alizifikisha kwa wenzake, na atafikiria inshallah. Tuombe miradi mikubwa zaidi atakayoifikiria iweze kuleta neema hapa kwetu, na mwisho wa siku mji wetu uweze kuneemeka na upige hatua mbele zaidi na zaidi na zaidi. Mwisho, shukrani za kipekee nifikishie ndugu yangu Siraji, lakini bila kumsahau ndugu yangu pale Sheikh Ahmed Saif. Sheikh Ahmed Saif amesafiri kutoka Temeke, lakini alivyoona nahangaika na ramani siku moja ya misikiti natafuta, basi akanipa wazo, na kweli wazo lake akasema insha Allah Sheikh Saif, nakushukuru sana, insha Allah yako ni kweli Mwenyezi Mungu ametubariki na wafikishie salamu. Lakini Sheikh Saif pia niwaambie siri kabisa, kijiji chetu kimewekwa umeme, sio mtu mwingine. Sheikh Saif, labda tafadhali ungesimama wakuone. Sheikh Saif, mkiona nguzo za umeme, mkiona nyaya za umeme, sio mtu mwingine, juhudi zake na maombi yake. Huyu hapa alisema huko kuna Watanzania, kuna Waislamu, na mimi naomba nikuunge mkono kwa njia hii. Sheikh Saif alikotoa mimi siujui, lakini ni yeye mwenyewe kwa juhudi zake alifuata ofisini, ndio nguzo hizi mnazoziona na umeme. Alienda kumwona nani sijui, alizungumza nini sijui, alitumia gharama kiasi gani mimi sijui. Karibu sana Sheikh Saif, tukae na Waislamu wa Kinyatu, na tunakushukuru ile inshallah ya msikiti na ile harakati zako za umeme, Waislamu wa Kinyatu pia wameupokea. Nakushukuru sana. Basi kwa kumalizia, nisiwachoshe sana. Msikiti huu ni facility kubwa, ni chombo kikubwa sana, kinahitaji utunzaji wa hali ya juu. Sheikh Abdul Kadir ni kuahidi kwamba yale ambayo aliyakusudia kwa ajili ya msikiti huu pamoja na madrasa na nyumba ya mwalimu tutafanya kama alivyokusudia. Hatutapenda kuona siku moja ameingia mbuzi amelala humu au mbwa amelala humu badala ya watu kuswali, au umekuja busati ziko hivi au vyoo vimechafuka na vitu vingine vingi. Kwa sababu tumepewa hiyo, basi tuitunze vizuri kadiri ambavyo tunaweza, ili akija tena akisema tunataka kuleta mradi mwingine wenye manufaa kweli, tuonyeshe mfano kwa ila kwanza. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.